Masele alisema bei ya maji mkoani humo ni kubwa ikilinganishwa na mikoa mingine kwa sababu wananchi wapatao 200 wa manispaa ya Shinyanga na Kahama wanabeba mzigo wa kuendesha mradi mkubwa wa maji uliogharimu shilingi bilioni 250. Sasa baada ya Masele kusema hayo, Dkt. Magufuli alimwita mhandisi Mahole ambaye alitakiwa kubainisha bei ya maji ikilinganishwa na miji mingine. Sasa yeye alisema gharama za maji ya miji minane ikiwemo Dar es Salaam, unit moja yenye ujazo wa mapipa 5 inauzwa shilingi 1698, Bukoba shilingi 1225. Ameorodhesha bei nyingi sana za maji, kwa hiyo pata gazeti la Mwananchi utaona hayo.
Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Ukurasa wa 6 inaandika wasomi wa uchambua uamuzi wa Jaji Mutungi. Wasomi nchini wamesema uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi kutoa ruzuku kwa upande mmoja wa CUF unaweza kuongeza mpasuko au kuleta suluhu ya mvutano uliopo ndani ya chama hicho. Sasa Oktoba 10 mwaka jana, msajili huyo alizuia ruzuku ya CUF kwa madai kwamba viongozi wake hawataweza kusimamia fedha hizo kutokana na mvutano uliopo kati yao. Hata hivyo, majuzi ilibainika kwamba ofisi ya msajili ilitoa ruzuku kwa upande unaomuunga mkono mwenyekiti anayetambuliwa na ofisi hiyo Profesa Ibrahim Lipumba bila katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad kushirikishwa.
Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Ukurasa wa 7 gazeti hilo la Mwananchi inaandika kitanda cha kamba cha zalishia wajawazito.
Adela, sikiliza hiyo Adela, inakuhusu hiyo.
Wajawazito wanaokwenda kupata huduma katika zahanati ya kijiji cha Mchinga wilayani Kibiti mkoa wa Pwani hujifungua kwenye kitanda cha kamba kutokana na kutokuwepo kitanda maalum cha kuzalishia. Sasa akizungumza na gazeti hili jana, mwenyekiti wa kamati ya afya ya zahanati hiyo Hamisi Mbonde alisema tangu ifunguliwe zahanati hiyo zaidi ya miaka 10 iliyopita, wajawazito wanaokwenda kujifungua hapo hutumia kitanda cha kamba. Sasa Mbonde alisema licha ya kuwepo jitihada za muda mrefu za kuomba kwa viongozi mbalimbali wa serikali wilayani Kibiti ili zahanati hiyo ipatiwe kitanda cha kujifungulia, wajawazito hazijazaa matunda.
Adela, umesikia?
Bado kwenye ishu ya uzazi wa mpango uzazi Tarehe 16 3.
Birthday yako lini? Mwezi wa? Peleka kitanda pale.
Ni wapi?
Kibiti.
Du.
Peleka kitanda.
Taangalia.
Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Gazeti la Jambo Leo ukurasa wa mbele inaandika JPM ajibu mapigo ni kuhusu kutohudhuria mapinduzi Zanzibar, uamuzi wake wa kununua ndege 6 za ATCA, na habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4 ambapo inasema ni kama amebadili gia angani. Rais John Magufuli jana aliufanya mkoa wa Shinyanga kuwa wa kwanza kufanya sherehe za mapinduzi ya Zanzibar ndani ya Tanzania bara, huku akieleza sababu za kufanya hivyo, akizima minong'ono na hoja zilizozuka zikihoji sababu za yeye kutohudhuria sherehe hizo visiwani. Aidha, Dr. Magufuli alitumia sherehe hizo za miaka 53 ya mapinduzi kumjibu waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kuhusu lawama dhidi ya kununua ndege badala ya kuondolea wananchi shida ya maji. Sasa akihutubia wananchi kwenye uwanja wa Kambarage Shinyanga mjini, Rais Magufuli alisema aliamua kufanya sherehe za mapinduzi Shinyanga na kwamba kuanzia sasa sherehe zote za kitaifa zitakuwa zikisherekewa katika kila mkoa hapa nchini.
Unajua Adela, yani kwamba hivyo kwa sababu gani? Mwenzako Dina birthday yake mwaka jana alipeleka tanki la nani?
La gesi, Kimara pale.
La gesi kutoka wapi? Kutoka Lake Oil. Unakumbuka eh?
Nakumbuka na nilihudhuria pia.
Sasa basi nawe jipange pange upeleke kitanda Kibiti. Umeona sasa maneno hayo? Sio lazima utoe wewe mfukoni.
Unaweza kuzungumza na wadau.
Tumia na wadau, tumia nafasi yako ulipo hapo.
Wadau kweli. Nashukuru mheshimiwa.
Wahisani.
Fanyia kazi. Sio na kaka tu.
Ndio maana naitwa Kimende.
Sio na tupeleka tu pale kuna nini, lili kunywa mipombe tu.
Kuna nyewe sasa hivi.
Na mivyakula.
Zinanyweka.
Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Tunaishia kupiga picha ya Instagram. I thank you guys for coming.
Yeah, my birthday.
You really made my day, guys.
Sina cha kuwalipa, nawashukuru sana.
Tumeshashiba.
Bwana, gazeti hilo la Jambo Leo ukurasa wake huo wa 4 imeandika sekta binafsi hatarini kuuawa kiuchumi. Wakati mbunge wa zamani wa Kigoma Kusini David Kafulila akiponda ripoti ya shirika la fedha la kimataifa IMF kuhusu hali ya uchumi nchini, wachumi wamejitokeza kuichambua huku wakisema serikali iko hatarini kuua sekta binafsi. Sasa ripoti hiyo ya IMF ilitolewa Jumanne ikiipongeza serikali kwa kuimarisha uchumi, kudhibiti mfumo wa bei, kupunguza pengo linalotokana na ununuzi wa nje ya nchi, huku ikitoa tahadhari kwamba taifa linakabiliwa na hatari itakayozua kuendelea kukua kwa uchumi wa sekta binafsi.
Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Diamond kukiwakisha kinoma noma.
Gazeti gani hilo? Mwana Sport.
Hii Mwana Sport imeandikwa hiyo.
Imeandikwa?
Diamond kukiwakisha kinoma noma. Diamond Platnumz achana naye kabisa.
Kwani jamaa ameshindikana kabisa.
Taratibu taratibu taratibu.
Ene taratibu eh?
Nenda taratibu, usikimbie.
Endelea, endelea, endelea.
Diamond Platnumz achana naye kabisa, kwani jamaa ameshindikana kabisa, na kesho huko Gabon anatarajiwa kukiwakisha kwenye fainali za michuano ya Afrika AFCON 2017. Sasa star huyo ni kati ya wasanii watatu watakaopamba ufunguzi wa michuano hiyo mikubwa Afrika sambamba na mastaa wengine wawili wa Afrika. Sasa kabla ya kutimka zake, Diamond ametamba kuwa atakuwa balozi mzuri wa Tanzania kwenye fainali hizo hata kama Taifa Stars haishiriki. Niendelee.
Endelea kidogo.
Endelea, endelea.
Diamond atashiriki fainali hizo ikiwa siku chache tangu akonge nyoyo za mashabiki wa soka kwenye hafla za utoaji wa tuzo za CAF zilizofanyika mjini Abuja, Nigeria. Ni mnukuu, hatuendi Gabon kama WCB bali tunaenda kama Watanzania na kupeperusha bendera ya taifa hata kama hatujaingiza timu kwenye fainali hizo za AFCON.
Nukuu baba.
Kwa maneno yake mwenyewe haya. Safi kabisa.
Naitwa Ramadhani Msese kutoka Ilala Sharif Shamba. Kupewa bendera huyu Diamond kupeleka huko kwenye mataifa ya Afrika AFCON. Kweli.